Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Waturuki watua kuijenga upya Yanga, Waturuki watua kuijenga upya Yanga. Taarifa ilizozipata Sport Extra kutoka ndani ya klabu ya Yanga zinasema kwamba kampuni moja kutoka nchini Uturuki hivi karibuni ilifika klabuni hapo kwa ajili ya kufanya vipimo vya uwanja wa Kaunda ili kufanyia makadirio kabla ya kuanza ujenzi. Kwa muda mrefu Yanga imekuwa katika mikakati ya kukarabati uwanja huo ili kuweza kutumika kwa mazoezi ya timu za vijana, wanawake, lakini na wakati mwingine timu ya wakubwa. Mtoa taarifa huyo alidokeza Sport Extra kwamba hivi karibuni tu Waturuki walikuja kuangalia namna gani wanaweza kukarabati uwanja wa Kaunda ili uweze kutumika kama zamani. Yanga inataka kukarabati uwanja huu utumike kwa ajili ya mazoezi ya baadhi ya mechi za vijana na timu ya wanawake Yanga Princess ambayo inashiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania. Wakati Waturuki hao wakilenga zaidi kwenye uwanja, jumla ya shilingi milioni 180 zimetengwa kwa ajili ya kukarabati vyumba vya kulala kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga iliyopo mitaa ya Twiga na Jangwani jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari juzi Jumatatu kwenye makao makuu ya klabu hiyo, mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msola alisema kuwa jengo hilo lina jumla ya vyumba 30 na kila kimoja kukikarabati ni gharama yake ni shilingi milioni 6. Kwa idadi ya vyumba na gharama kwa ujumla ni shilingi milioni 180. Alisema kuwa ukarabati wa vyumba hivyo utafanywa na mashabiki na wanachama wapenda maendeleo watakaokuwa tayari kugharamikia kila chumba, huku wakiweka utaratibu wa kukipa jina chumba kwa yule ambaye atakaye karabati. Alisema kuwa kamati ya miundombinu iliyo chini ya mwenyekiti wake Bahati Maseba ndiyo iliyochukua jukumu hilo la ukarabati wa vyumba, ambayo tayari imekarabati chumba kimoja kwa mfano chenye hadhi ya ubora wa lengo la kupata makadirio ya fedha. Yanga tuna timu 4, gharama za kuziweka kambini kwa maana ya kulipia hoteli ni kubwa sana, hivyo katika kupunguza gharama hizo tumeona ni vema tukakarabati jengo hili lililopo hapa klabuni. Tukishakarabati jengo letu, timu zetu za U17 lakini pia na U20 na Yanga Princess zitakuwa zinakaa kwenye jengo letu zinapokuwa na mashindano kama ilivyokuwa kwa Yanga Princess ambayo hivi sasa ipo katika mashindano. Hadi kufikia muda huu, baadhi ya viongozi kama Engineer Hersi Said Lingalangala Tobias lakini pia Arafat Haji kutoka kamati ya utendaji, wenyewe kila mmoja amechukua chumba chake kwa ajili ya ukarabati. Hivyo tunaomba wanachama na mashabiki na makampuni na wadau wa soka kujitokeza katika ukarabati wa jengo hili, alisema Msola. Kwa upande wa Masaba alisema tofauti na ukarabati wa vyumba pia wanakarabati bwawa la kuogelea na gym. Baada ya kukamilisha ukarabati wa Jangwani, haraka project ya Kigamboni itaanza ya ujenzi wa uwanja, hostel, mabwawa ya kuogelea, gym na ofisi. Hivi sasa tupo katika hatua za mwisho za hivi karibuni tutatambulisha mkandarasi wa ujenzi huo. Hizo ni habari ambazo zinapatikana ndani ya viunga vya Yanga Sports Club.